Toboa siri basi watoto waanze kulala.
Siri ni huyo mama bwana anatupia watoto hizo vitu.
Vitu gani?
Mtoto wangu mdogo.
Anamtupia nini?
Ile amekuja tu yani kunitembelea.
Eh.
Kumbe ako na maneno yake bwana, ameenda hivi mtoto amekuwa hivi hata sasa hawezi tembea.
Mama mgani?
Mama jirani tu, majirani. Amemtupia hizi vitu za nini hizi za uchawi uchawi hizi.
Oh, huyu jirani yako mchawi alikuja kukutembelea.
Alikuja kunitembelea. Akaongea tu na mtu wangu vizuri. Hivyo tu tukapiga story, kumbe kuenda bwana mtoto sasa ndio huyo hata sasa hawezi ongea, hawezi tembea, hawezi cheza. Ni kulala tu analia.
Huyu mtoto, huyu mchawi akikuja, huyu mtoto alikuwa anaongea, alikuwa anatembea?
Alikuwa tu sawa, alikuwa tu anatembea. Mtoto ni wa mwaka 1 na miezi 2.
Ushampeleka hospitali kupimwa kujulikana hali yake ya afya ni ipi inafanya asitembee?
Sasa kulingana hiyo ameniambia siwezi enda kumdunga hizi sindano ya nini, inataka hizi dawa za kienyeji hizi.
Ni vitu gani hizo unasema alitupiwa?
Zenye zinafanya asitembee, zenye zinafanya asiongee.
Huwezi kula. Mtupia Saturday.
Saturday hii imeisha.
Hii Saturday na
So wewe ulijua aje ni huo mama ameku amekutupia?
Ametupia mtoto uchawi.
Sasa si mimi najua juu ni mtu na nimekaa naye na namjua vizuri sana.
Moja, kwani huku ni wapi?
Kila mahali panaitwa Jululu Gambogi.
Kwa amekuja kufanya nini?
Alikuwa amekuja tu kuomba tu, vile mtu nakujangu naomba ni wewe nisaidie na hii shoka niende nipasulie kuni.
We chukua mtoto peleka hospitali na hospitali ambayo iko na daktari amehitimu.
Yenye iko na Linda Jamii ama sasa ni Linda?
Ni jamii ama ni mama iliisha?
Eh,
Ah, nilisikia Linda Mama iliisha.
Oh.
Wewe peleka mtoto kesho asubuhi ama saa hii ukimaliza tu hii siri kutoboa.
Nimpeleke.
Peleka hospitali mtoto aangaliwe na daktari ambaye amehitimu, wajue mtoto shida
Atibiwe.
Eh,
ni ipi, scientific process. Unaona?
eh, eh.
Mm.
Ni wachana na miti hizo miti nini?
Sasa
Dawa za miti shamba hizo achana nazo, labda kama unataka za kuongeza nguvu za kiume.
Ulikuwa unataka kutobolea nani kwanza?
nilikuwa natobolea tu wajiji.
Tobolea wajiji.
Wewe mjui hiyo kijiji yetu hiyo, kuna mama si wazuri. Sasa ukiwa na mtoto hapo unachunga mtoto wako. Ah, mama wamekuja too much.